Juma Lokole bana, vitu vinavyoendelea mtandaoni inabidi yeye ndo avijibie, kwa sababu tunaweza tukawa na mambo mengi ambayo tunahisi labda tuko sahihi, lakini yeye ndo anajua zaidi kwa upande wake. Tushafanya interview na wakina Mwijaku jana, so it's better tuka balance story kumfuata Juma. Juma, kwema?
Kwema, mambo vipi?
Mzima.
Ah, kabisa kama unavyoniona na nawiri.
E, naona fashion nini hii fashion inaitwaje?
Alhamdulillah.
Uchafu uchafu fulani.
Ah, uchafu chafu fulani jinsi fulani hivi ambao halieleweki yani.
Safi, umependeza bwana, you look fine.
Asante sana.
When do I went vacation?
Thank you so much. Ah, niko hapa hapa. Nimetoka China juzi tu, kwa hiyo napumzika kidogo.
Oh, yeah. Okay. Juma, shughuli zako zimekuwa ngumu.
Sana.
Ile mikiki mikiki ni hatari sana sana.
Ugari wangu ni mgumu sana.
Watu wanasema jana Juma alitumwa kufanya kile alichokifanya.
Ah, niweke tu clear. Yaani hata Kajala mwenyewe hajui kile ambacho mimi nimeenda kukifanya, amekiona tu mtandaoni na akanipigia simu, alishangaa. He, ulienda kwa sababu wale walikuwa na kampeni zao muda mrefu kama wiki moja nzima. Sasa Kajala nilikuwa naye China. Kajala ananiambia, "Baby, hii ni nini?" Nikamwambia mimi sijui, hebu ngoja tuangalie mwisho wake. Lakini wakati anasema hayo yote, mimi na Paula huku tulikuwa tuna imani kwamba huyu bibie kasharudisha majeshi siku nyingi, anatusolola tu kama mara ya kwanza alivyofanya. Umeona? Labda anatafuta njia ya kutokea yani ya kwenye jamii. Ehe, ataingiaje tena? Umeona? Tukawa tunaongea okay, hadi Paula alimuuliza mama, serious kweli wewe hujarudiana na huyo mtu wako? Akaambia mwanangu, hapana hapana, siwezi kufanya hivyo. Akamwambia mama, kumbuka umetoa fungu sijui la ngapi, sijui alimwambia kanisani na ukaapa na miungu yote na kweli tukakufanyia na dua kabisa kabisa, kama mwanangu, siwezi kuchezea dini nao.
La 10.
Kama unavyofahamu familia yao kwenye dini kidogo wako vizuri, wamejikita sana kwenye dini, wako serious na dini.
Wamejikita sana.
Basi siku tumekaa jana, naona Kajala anaifuadia, sio waandishi wa habari, watu wale wanapanga panga vitu, waandishi wa habari mmekaa like nikamwambia, alafu Mwijaku anarekodi video kama anamwambia yule DJ, naona namsubiria shemeji yako bwana Kajala anakuja anakuja, siku like huyu vipi?
Unamsubiri Kajala.
Au ana kampeni yake, labda kuna ubalozi kapata, anatumia picha yangu kama kigezo. Nikamwambia, akaambia, nikamwambia hivi, hebu subiri tuone mwisho wao utakuwaje. Umeona? Subiri tuone mwisho wao utakuwaje, sababu tulijua kwamba wale wote watakuwepo. Tumekaa, mimi nikasema hapana. Kajala sasa akawa ile hali ya analia, kanipigia simu analia kwamba boyfriend wake amekasirika, Akanitumia chati ni kweli amekasirika, ni kwamba amwamini tena na vitu kama hivyo, like wanamharibia wakati mtu ana malengo yake, ana vitu vyake, anatakiwa afanyiwe. Nikasema kitu gani hiki? Yaani kwa maslahi ya watu wawili wapuuzi, labda wametumwa, na kiukweli tulikuwa tumejua labda ameagizwa wafanye kile kitu.
Na Harmonize mwenyewe.
Hao jamaa vipi, wanaita sampuli gani? Kajala analia, alafu mimi hamna kitu, sipendi nione mtu wangu yoyote ambaye namkubali amwage chozi kwa vitu vya kipuuzi. Sipendi katika maisha yangu, sipendi kabisa.
Sawa.
Nikasema okay, nikampigia simu Kwisa. Sisi kushoot ICU kama sijui Mwijaku anavyosema tumefuata content. Sisi kushoot ICU ndugu yangu, sisi tulishamaliza toka tarehe 3. ICU ikifika mwezi wa 12 kwamba tunashuti vipindi vya mwezi mzima mpaka mwaka mpya.
It's a holiday season.
Yes, kwa sababu wanasafiri mabosi zetu. Kwa hiyo wanataka vipindi. Kwa hiyo vinavyotokea huku nyuma wao haviwahusu. Ni content za kwetu wenyewe tu kwenye simu zetu. Umeona? Basi mimi nikamwambia hebu Kwisa nisindikize sehemu, nikaenda stationery nikaandika lile bango, Kajala hajui. Nikaandika lile bango, nikapanda juu ya gari, na ile gari mnaiona pale ni gari yangu, huu mpaka pale leaders wenyewe, na imani hata nyinyi mlikuwepo pale, mlishangaa kwa kile kitu.
Unajua mimi nilikuwepo pale, nilikuwa naona kuna mtu nyuma yuko juu ya gari. Baadaye ndo nakuja kuona virasta. Nikasema mbona yule kama Juma?
Ndo mimi na wale wenyewe walikuwa hawajui chochote, niliwa surprise lile timbwili.
Mimi nilijua ni fan wa Konde Gang. Labda ndo anasema Kajala njoo tumekumiss mama na nini.
Anakuja na bango, ndio ulijua hivyo.
Sana shangaa ni Juma tena.
Mimi bwana yule nilikuja pale nikasema, kwanza tulikuja mpaka pale tukapaki gari tukaangalia kwenye kiti kakaa nani na nani. Like jamani, yule si shame kubwa jamani kabisa yule Mazinde anafanya mambo haya ya kitoto kweli, serious kweli.
Mazinge.
Kwa nini wanamtumia shehe kwenye mambo ya kijinga hivi?
Na kwa nini Juma unaita mambo ya kitoto?
Mambo ya kitoto kwa sababu mambo hayana kichwa wala miguu. Wewe unaona mambo wewe kwa akili yako na fikra zako na wewe unaona vile jambo la serious vile.
Ngoja nikwambie Juma kitu kimoja. Shehe alivyokuja pale na kwa hapo ndamtetea Shehe kwa sababu sentensi za Shehe zinasema kabisa kwamba mimi siko hapa kwa ajili ya Harmonize peke yake. Mimi huwa nawaasa vijana. So hapa nawaasa nyinyi, najua nyinyi mtafikisha taarifa kwa jamii. Kwa hiyo vijana wote ambao wanafanya zinaa huko na nini, tunawaombea na tunaombea amani kwenye taifa. And then wewe ukaja. Kwa hiyo ulivyokuja wewe pale ndio ikaonekana sasa huu ni utoto sasa. Na Shehe kuwepo pale ikaonekana amefuata hizo kiki.
Point ni kwamba Shehe labda hakujua theme ya ile kitu.
Exactly my point.
Umenielewa vizuri?
Yeah.
Na mimi niliona kwamba kwa mimi upeo wangu nilijua kabisa Shehe ameshaambiwa anaenda kufanya kitu gani. Umenielewa vizuri? Mimi na imani yes, mtu wa dini. Bwana sikiliza, Mwijaku Stani wangemfuata Shehe pembeni kabla ya kufanya kile alichokifanya. Bwana sikiliza, sisi tunatuma maombi yetu. Hebu mtafute mtu fulani. Hebu kaa naye chini kama mzazi, ongea naye.
Sahi.
Nenda kamuombe dua. Hebu muombe kwa sababu yule bwana labda anataka ndoa na nini na nini na nini. Huo ndio utaratibu na ustaarabu. Umeona eh? Huo ni utaratibu na ustaarabu. Yule shehe angetoka pale angemtafuta Kajala, labda yule shehe angetoka hapa angemfuata huyo bwana. Umeona eh? Angetumia busara zake na hekima zake kama kiongozi wa dini na sio kwenda pale kukaa yeye mwenyewe like akawa anatabasamu tu kile kitu, alibaki kama na mshangao, haamini kile anachokiona. Umeona eh?
Wewe na Shehe mmewahi kukutana?
Sijawahi.
Maana
Mimi niseme ni shabiki yake mkubwa sana. Mimi ni mtu ambaye napenda sana kusikiza mawaidha nikiwa nyumbani kwangu. Muda mwingine nasikiza mawaidha hivi na hivi na hivi, kwa sababu dunia yetu tunapita. Watu kila siku wanadondoka.
True say.
Kwa hiyo ukiuendekeza sana dunia hii sana, ukisahau Mungu pia Mungu anakuwa hapendi. Umeelewa vizuri? Kwa sometimes tunarudi kwa Mungu wetu, tunasikiza mawaidha, vitabu vya dini vinasemaje, kwenye kusali tunaenda kusali na hivyo vitu kama hivyo. Yaani msinione Juma anasharuka, lakini nimenyooka katika dini yangu kiukweli, nisiwafiche.
Sawa, sawa. So unamsikiliza Shehe?
Kwa hiyo mimi namsikiliza sana na nimebahatika kama mara mbili tatu. Kuna msikiti mmoja pale Mwenge, nishamuona pia Ubungo Msewe, Kibo pale nilienda kuswali Ijumaa nishamuona. Kwa hiyo ni mtu ambaye napenda mawaidha yake, ana mawaidha mazuri kweli.
Na unajua kama anaasa vijana kuhusiana na kuacha uzinzi
Najua kila kitu. Angeanza na wale wale wawili wazinzi wakubwa, she wale ni wazinzi, yule kawa lakini ni mzinzi, huyu mwingine ndio bara zuri kweli kweli, Firaun.
Aliwaambia,
Angeanza na wale wale watu wawili pale pembeni yake,
alimwambia Stani kwamba na wewe inabidi ubadilishe mienendo yako.
angeenda nao msikitini. Sasa sio Leaders Club.
Sasa unajua kauli ambayo imewashangaza wengi.
Kwa imani yetu sisi dini, mimi na imani, wewe dini gani?
Mkristo.
Mkristo eh? Pale ulikuwa kichwa wazi, alafu umevaa suruali, kuna DJ pale nimeona mwanamke naye hajajistiri. Kwa imani yetu sisi yale ni makosa tayari. Umenielewa eh? Ehe, angewaita pembeni, wale wangemfuata. Wamemkosea sana yule baba. Kiukweli Mwijaku na wasirudie tena, wamemkosea yule baba.
Lakini pia watu wanaona kama wewe kauli yako uliomwambia Shehe ni kama ilikuwa sio nzuri. Sema mimi niliona uliituliza kwamba Shehe, mambo gani ya kitoto unafanya hayo, babangu, kautuliza na babangu.
Nzuri tu. Baba yangu, ndio nilikuwa naona like mtu ambaye namfuatilia leo namuona katika drama za kitoto, naona like come on, kesho anakuja ananihubiria, nitamsikiliza kweli?
Hai make sense.
Umeona vile vitu eh? Kwa hiyo haipendezi, haipendezi.
Kwa haujutii kwa ile kauli uliyosema.
No, sijutii kwa sababu najua alikuwa afahamu.
Lakini haujamtafuta pengine labda umuelekeze. Unajua kauli ulioitoa.
No, siwezi kumuelekeza kwa sababu ni mzee wangu, mzazi akosei. Yeye alifatwa na imani, hata yeye baadaye mkimfuata mkimwambia, atawambia kama hiki ninachokuambia, ninachowaambia mimi. Alikuwa hajui, aliitwa, alijua anaenda kutoa tu dua na mawaidha, which sio mbaya.
Ndicho alichokisema.
Umeelewa vizuri, alijua hivyo, lakini mengine hayafahamu baba wa watu.
Au pengine alijua akifika sehemu ile atakuta watu wamevaa hijab, wamevaa
Yes. Na yeye ameshafika na imani na wewe mwenye kimbelembele, mwenye kichwa kama simtenki, Mwijaku ndo alimleta kumfuata kwake kabisa na kumleta na gari yake pale, na imani kitu kama hicho.
Mwijaku alitangulia, Shehe alikuja baada.
Alikuja mwenyewe. Baba wa watu wamemkosea sana, muombe radhi.
Kwa hiyo unaona kabisa kwamba ile kwa watoto wa Kiislamu kidogo haijawapendeza.
I swear kwa kweli haipendezi.
Okay.
Yule ni shehe mkubwa, tunamtegemea sisi katika kutubadilisha mienendo yetu.
Okay.
Sasa simfanyie, wasimtumie vibaya.
Unajua kilichokuwa kinazungumzwa pale?
Sijataka hata kujua, mimi nimeenda pale kuvuruga vuruga tu amani, basi mambo yasiendelee.
Kwa nini?
Na pale nilikuwa nataka niipande ile picha kama duniani.
Kwa nini uichane?
Yaani ni chane sema ndo nikasema hapa kuna deki hapa.
Saa ingine kule kuna Kuna nini ile?
Misumari.
Kuna mbao, ile mbao inaweza ikaja kunitoboa. Nikasema ngoja sasa niipige kwenye miguu kwanza, nikamchukua yule kijeba nikamrusha kwenye ile bango. Kwanza yeye ndo akaenda kuiparamia lile bango lenyewe.
Na pale ndipo ulipomtia hasira.
Pale nilipomtia hasira ndio.
Kulikuwa na ulazima wa kugombana?
Wewe pale kwanza wakati naingia pale nikasema sije mkamkuta yule Mudi yule, tutakimbizana hapa.
Mudi mnyama.
Tutakimbizana hapa leaders leo. Ndio maana nikaenda kwa dereva, simama kwanza tuangalie hali ya hewa. Tukaangalia hali ya hewa kuna huko.
Kama kuna bango.
Tukarudisha gari, hamna, twende sasa, twende.
Kwa wale waliokuwepo pale
Watoto wadogo wale na mudu.
Kulikuwa na ulazima wa wewe na Stani kugombana?
Yeye ndio alianzisha ugomvi kwa sababu nyie ndio, afu nyie ndio maibilisi, nyie waandishi wa habari. Nyie mimi ni kwa zangu juu ya gari. Shuka chini yule Roja, shuka chini. Unamwogopa Mwijaku.
Alisema sogea kule.
Sogea kule.
Hawakusikie.
Na unajua ndio uko na kwenye hasira, usifanye maamuzi kwa na hasira. Unajikuta tu sasa basi sijui ingepigwa ingekuwaje ndugu yangu.
Kwa hiyo pale ulitaka usiende kule, ubaki huko huko ili usivuruge.
Nimalize pale pale, sije simkomshanifuata tena, nimalize pale pale nigeuze gari niondoke shavu. Lakini pia namshukuru Roja kwa sababu pale nikuta Masai mwenyewe mlevi yule eti hello, naomba utoke, naomba usiniguse, usiniguse, usiniguse. Nikamwambia hamna kitu, jambo hana.
Juma wanasema kuna muda ulipigwa ukakimbilia kwenye gari.
Sijakimbilia, Kwisa alikuwa ananidaka. Unajua Kwisa mimi namlaumu. Amenishika, ananivuta, sasa nikajikuta nadondoka naye. Mtu mwenyewe naye ananigombelezea eti nimedondoka, simu yake imedondoka. Kaniacha pale, anaenda kuokota kwanza simu yake afu ndio arudi wae.
Sasa si wewe ulimwagiza akushuti, ndio maana akawa anahakikisha hamna kinachompita.
Baada ya hapo aliacha kushuti. Aliacha kushuti, anigombezea. Kadondoka anaenda kuokota simu kwanza. Haya, ningekuja kupigwa manundu tayari shantoka leo hiyo.
Lakini nilimwona producer wako pia Daishe, na yeye alikuwa na shoot kwa pembeni mwanzoni, lakini wakati vuguvugu limeanza sikumuona tena.
Yaani tulijua, unajua kwa jinsi ambavyo mimi nilikuwa nimeenda, nilikuwa najua tu amani, peace, ya kawaida.
Maandamano ya amani.
Umenielewa vizuri? Ndio maana nikamwambia jamani, wao wakienda na content yao na mimi naenda na vuruga na content yangu. Basi sasa nyinyi ndio mmenitia ndimu. Baada ya hapo walipoona pale uvurumai kitu kama viti yanarushwa, ndio wale wabidi za simu wazitie mfukoni, waamulie kwanza tafulani ile.